Rafiki yangu mtazamaji, leo hii nipo na vijana kutoka kanisa la WAADVENTISTA wa Sabato Mbeya Kati. Ni vijana ambao wamejiunga pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa mbinguni katika njia ya uimbaji. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama masaa haya, pengine anataka wafahamu ninyi ni akina nani hasa?
Kiukweli sisi ni wanakikundi wa King's Messenger Tanzania tunaojihusisha na mziki kwanza wa muziki wa acapella ndio ambao tumeupa kipaumbele kwa sasa. Japo
Naam, labda kwa nini mmependelea sana hasa kujihusisha na muziki wa akapela? Kwa sababu ipo miziki ya aina nyingi.
kiukweli kama vijana tulivutiwa na hii staili kwa sababu inatufanya tuwe na bidii kutengeneza sauti zetu kwa bidii na sio kutumia vile vyombo vya mziki ambavyo vitazuia sauti zetu kutumika kama itakavyotumika. Kwa hiyo tulichagua muziki wa acapella kwa sababu tumevutiwa nao.
Naam, bila shaka ninaamini rafiki yangu mtazamaji, hawa ni vijana ambao wanapatikana katika kanisa la WAADVENTISTA wa Sabato wapi?
Mbeya Kati.
Mbeya Kati. Labda kabla hatujasonga mbele zaidi, pengine mtazamaji ana kiu ya kutusikia japo kidogo tu, beti moja na chorus, pengine ili apate kuelewa sisi ni akina nani, pengine amewahi tusikiliza mahali fulani.
Mbeya Central.
Naam, niwakaribishe.
Baraka
Zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba leo. Baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba leo. Tum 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 talalala tum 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 talalala tum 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 talalala la la tum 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 talalala tum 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 talalala tum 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 talalala la la.
Tupe leo riziki yetu, utufanye kufanikiwa, pia utufanye kuwa waaminifu ili tufae kufanikiwa. Tupe leo riziki yetu, utufanye kufanikiwa, pia utufanye kuwa waaminifu ili tufae kufanikiwa. Baraka
Zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba leo. Baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba, baraka zako tunaziomba leo.
Amina, amina. Kwa kweli ni wimbo mzuri sana kutoka katika kikundi hiki cha King's Messenger, wimbo wenye ujumbe mzuri ambao unasema baraka zako.
zako.
Bila shaka nami pia nimebarikiwa na ninaamini hata mtazamaji pia naye amebarikiwa. Pengine idea ya kuandika huu wimbo ilikuwaje?
Kiukweli kama vijana tunakuwa katika maisha ya utafutaji. Kwa hiyo katika maisha ya utafutaji tukafikiri kwamba Mungu baraka zake atupatie katika maisha yetu, pengine katika biashara zetu, kwa sababu katika kikundi chetu na wanafunzi katika masomo, Mungu atupatie baraka zake ili tuweze kufanikiwa.
Naam, labda kikundi chenu kinaundwa na watu wangapi?
Kwa sasa mpaka saa hizi tuna watu takriban 7. Leo pengine mtazamaji unaweza ukaona wengine hawajafika, pengine matatizo ya kuumwa, na wengine tu kwa sababu ya changamoto nyingine za kifamilia na maisha, kwa hiyo hatupo nao, lakini kama kikundi tupo na watu 7.
Na ninaamini katika kikundi chenu kuna mgawanyiko wa shughuli au majukumu mbalimbali. Siamini kwamba wote mnajihusisha hasa na shughuli moja.
Ninaamini pana katibu, pengine mhazini, vitu kama hivyo. Labda kwa mmoja mmoja kwa hapa ambao mmefika siku hii ya leo, mnaweza mkajitambulisha alafu na ile shughuli ambayo unaifanya katika kikundi hiki ili kufanya gurudumu liendelee kusonga mbele zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Cybus Hansi Mwakyoma. Mimi kama kwenye kikundi ni mwazini.
Naam, kwa hiyo unahusika na masuala yote ya fedha ikiwa mnataka kwenda kurekodi vitu kama hivyo.
Karibu. Natunza mimi.
Asante sana.
Pia nami kwa majina naitwa Gideon Dickson Mwakimage. Katika kikundi cha King's Messenger mimi ni mkuu wa nidhamu, kwa sababu kwenye kila sehemu lazima inahitajika nidhamu. Sasa mimi ni kazi yangu kusimamia nidhamu na mambo mengine yote ya shughuli tunazozifanya.
Naam, bila shaka pasipo nidhamu mambo hayawezi kuenda kwa uzuri na utaratibu.
Naam.
Naam, kwa majina naitwa Boniface Jackson Mwakosia. Mimi akitoka mwenyekiti mimi ndo nafuata. Yaani kwamba mimi ni nani katibu.
Katibu wa mwenyekiti.
Katibu, akitoka mwenyekiti mimi ndo nafuata. Kwa hiyo mimi nahusika na mambo yote, kuandika andika nini historia zote za kikundi. Asante.
Asante.
Na mimi kwa majina naitwa Isaac Grayson Godson Lusingo, ni msemaji wa kikundi. Kwa hiyo ukiona mtu mwenye kielele kwenye kikundi ndo mimi.
We ni msemaji wa kikundi hususan kwa shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika kikundi hiki cha The King's Messenger.
Ndio.
Naam, ninabarikiwa sana hasa siku hii ya leo kukutana na vijana ambao wanaunda kikundi hiki cha King's Messenger toka kanisa la WAADVENTISTA wa Sabato Mbeya Kati. Labda tunapomalizia malizia, mipango na makusudi yenu hasa ni nini katika kikundi chenu hiki?
Kiukweli kwa sababu ni kikundi ambacho kinaimba nyimbo za akapela za kumtukuza Mungu, malengo yetu hasa ni kufikisha injili kwa njia ya uimbaji. Japo kuna mambo ambayo tunatarajia tuyafanye, kwa mfano kuandaa vijizuu au vitabu kama kikundi kwa ajili ya kupelekea watu wengine. Na pia kama kikundi tunahitaji tuishi na jamii, nikimaanisha kwamba tunatarajia kwamba tufikie watu mahospitalini, pengine hata vijana wenzetu ambao pengine wapo nje ya kanisa. Ndio maana muziki wa akapela unakusanya vijana na pengine labda kuna wazee tunawakaribisha, lakini mipango yetu kama kikundi tunahitaji tumtukuze Mungu na kufikisha kazi ya Mungu ifike mbali kwa njia ya uimbaji.
Mnawaambia nini vijana hasa ambao hawajihusishi na shughuli yoyote au kikundi chochote ndani ya kanisa?
Pengine ni washauri kwamba hamna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Ni kwamba hata sisi kikundi chetu wengine walikuwa kabisa hawajui kuimba, lakini kwa sababu Mungu wengine amewapatia karama ya kufundisha, tumefundishana wanaimba. Kwa hiyo wasijitenge kwamba mimi sijui kuimba, labda sijui kufanya nini. Waje tu, kwa sababu kuna uimbaji ule wa kujifunza. Kwa hiyo watafanya vitu vingi na tunawakaribisha, na pengine wajichanganye na vijana wenzao. Kuna AY, kuna Ambassador, kuna kwaya mbalimbali, wajiunge humo kwa ajili ya utume wa Mungu.
Amina sana kwa maelezo mazuri kabisa. Bila shaka kijana ambaye unatutazama umepata jambo fulani. Basi tunapomalizia beti moja na chorus kwa mara nyingine tena tunapomwaga rafiki yetu mtazamaji muda huu.
Maishani
Shani mwetu muhitaji Mwokozi wetu saidie cha ajabu lini mwetu tumeiweka hii dunia.
tunamuhitaji mkombozi atusaidie, ila akili Mungu
Awe wa kwanza, awe wa kwanza, awe wa kwanza maishani mwetu.
Mungu Mungu Mungu
Awe wa kwanza, awe wa kwanza, awe wa kwanza maishani mwetu.
Mungu Mungu.
Naam, amina amina. Bila shaka mtazamaji amebarikiwa na nyimbo nzuri kutoka katika kikundi hiki cha King's Messengers ambacho kinapatikana katika kanisa la WAADVENTISTA wa Sabato Mbeya Kati. Nami pia ulikuwa pamoja nami, naitwa Godson Anthony, Pia ni mshiriki wa kanisa hilo la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Kijana yote ambao unatutazama, tunakukaribisha kwa mawazo yako na michango juu ya kikundi hiki kizuri na hata kwa sapoti yako. Labda ningependa msemaji wa kikundi tungepata hata namba pengine ya ushauri kutoka kwa watazamaji ambao wametufuatilia na kutusikiliza kwa mawazo na maoni mbalimbali.
Kikweli tuna namba ya kikundi ambayo inamilikiwa na mwazini, anaweza akaitaja.
Namba yetu ya kikundi King's Messenger ni 06 83 82 97 alafu 83 mwishoni.
Ya, unaweza ukairudia tena.
Narudia tena 06 83 82 97 83 mwishoni.
Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Asante.
Amin. Kings.